Karibu sana katika sehemu hii tutajifunza maeneo na mizingo, na hapa tuko na pembe tatu. Kwa hiyo katika eneo hili utajifunza vitu vyote vinavyohusiana kujua kuhusiana na eneo na mzingo wa pembe tatu. Asante sana. Kwanza tujifunze dhana ya pembe tatu. Ukiambiwa pembe tatu, fasili yake ni umbo lenye pembe tatu. Kwa hiyo tuangalie mifano ifuatayo. Mfano kuna umbo A, umbo B na umbo C. Hayo maumbo yote pamoja na kuchorwa kwa namna tofauti tofauti, ila ni maumbo yenye pembe tatu. Kwa hiyo ukiambiwa pembe tatu, kitu cha msingi cha kujua ni umbo lenye pembe tatu. Hilo ndio dhana ya msingi ya kujua. Asante sana. Sehemu hii tutajifunza utaratibu au namna ya kutafuta eneo la pembe tatu, na tuanze na kanuni. Hii ni kitu ambacho unatakiwa kukishika kichwani kama ulivyoshika orodha na vitu vingine. Eneo la pembe tatu ni nusu mara kitako mara kimo. Katika hesabu hiyo au pembe tatu hizo, kipi ni kitako na kipi ni kimo? Kitako ni sehemu ambayo pembe tatu imekaa. Kwa mfano hapa, hiki ni kitako. Hiki ni kitako pale ambapo imekalia. Hiki pia ni kitako. Kimo ni urefu wa kutoka pembe tatu ilipoanzia hadi ilipoishia. Mfano A hadi B, hapa ni kimo. Ukitoka hapa B, A hapa ni kimo pia hapa. Kwa hiyo A B kwenye kila ile eneo la pembe tatu, hiyo ni kimo. Lakini hapa kwa lugha nyingine tunaita kiegamo. Kwa hiyo tuna pembe tatu, tuna pembe tatu ambapo chini palipokaa ni kitako, huu mwinuko hapa huu tunaita kimo au urefu wa kutoka hapa hadi hapa. Lakini pia urefu wa hapa hadi hapa, hiki ndio tunaita kimo, kwamba hiyo pembe tatu ina urefu gani kwenda juu, hiyo ndio tunaita kimo. Kwa hiyo ukiambiwa eneo la pembe tatu, unatakiwa uchukue nusu mara kitako, namba itakayokuwa kwenye eneo ambayo pembe tatu imekaa, mara kimo hapa. Kwa nini kuna alama hiyo ya pembe 90 hapo? Kuonyesha kwamba hii pembe tatu yetu chini ni huku na kimo ni hiki. Kwa hiyo hiyo inakuonyesha kwamba pembe tatu imekaa kwenye eneo ambalo, kwenye namna ambayo ni sahihi. Asante sana. Tuangalie huko mbele kwa mifano zaidi. Tuangalie mambo ya msingi ya kufuata wakati wa kufanya eneo la pembe tatu. Kitu cha kwanza, unatakiwa ufahamu ile kanuni ya pembe tatu kikamilifu. Irudie mara kuirudia mara kuirudia, ikae kichwani ili uwe unaifahamu. Kitu cha pili ni hatua za kuzifuata. Hatua ya kwanza, chora umbo. Ikitokea swali ulilopewa umepewa kwa njia ya maelezo, maana yake unatakiwa uhakikishe unachora umbo ili kuliona umbo lako linakuwaje. Kwa mfano, chukulie mfano, tuseme umepewa swali, tafuta eneo la pembe tatu lenye kitako cha sentimita 10 na kimo cha sentimita 8. Kwa hiyo hakikisha unachora pembe tatu ikiwa na kitako cha sentimita 10 na kimo chenye sentimita 8. Baada ya hapo, lipe jina hilo umbo. Ukiwa umechora hiyo pembe tatu, lipe jina kwamba pembe tatu yangu, herufi huku juu, sehemu ya kwanza, pembe ya kwanza itakuwa mfano A, pembe ya pili itakuwa B, pembe ya tatu itakuwa C. Hapo tunasema pembe tatu yako umeipa jina, una uwezo wa kuita pembe tatu A, B, C na kadhalika. Kwa hiyo unatakiwa uandike herufi na herufi zinaandikwa kwa herufi kubwa. Kitu kingine, andika vipimo. Sehemu uliyosema hii ni kitako, umeambiwa kitako ni sentimita 8 kwa mfano wangu niliotoa. Kwa sentimita 10, maana yake utaandika sentimita 10 kwenye sehemu ya kitako. Kimo ni sentimita 8, kwenye sehemu ya kimo utaandika sentimita 8. Hiyo ikitokea swali uliopewa umepewa kwa hatua za kwa njia ya maelezo, hatua hizo tatu za awali ni za lazima ili kutengeneza mazingira ya kulielewa swali na yule anayekusahihishia aelewe. Wakati unafanya swali, fanya kama anaenda kusahihisha ajue kupitia wewe. Lakini pia andika kanuni. Kuwezekana sasa tuseme swali umepewa kwa njia ya limechorwa kabisa, maana yake hautoanzia kule kwenye kuchora umbo, utafikia kwenye kuandika kanuni. Andika kanuni yako. Andika kanuni. Baada ya kuandika kanuni, chukua taarifa kwamba kitako, kanuni yako imesema eneo sawa sawa na nusu mara kitako mara kimo. Kwa hiyo taarifa inayotakiwa kuchukuliwa ni mbili, ni kitako na kimo, kwamba kitako ni ngapi na kimo ni ngapi. Baada ya hapo kukotoa swali. Jambo la msingi pia, ikitokea umbo umepewa kwa njia ya mchoro, lakini sehemu unayojibia sio sehemu ambayo swali lipo. Yaani kuna utaratibu, mfano unajibu karatasi ya maswali hii, unajibu swali lako kwenye karatasi nyingine. Ni vizuri pia lile umbo kalihamishia kule kama lilivyo kabla ya kuendelea kuchukua kuandika kanuni na kufanya taratibu zingine. Lakini kama unapofanyia ni hapo hapo Kwenye karatasi ya maswali ndio unaandikia hapo, umepewa umbo kwa njia ya mchoro, haina sababu ya kulichora tena kwa sababu linaonekana pale. Utaanzia kanuni kuendelea mbele. Asante sana, tuangalie sehemu inayofuata.